Ndugu yangu alibaki huyo katikati.
Ngoja kwanza. Mufti kwa Moroko.
Chuma kipo Moroko.
Dua zinakubalika.
Karibu Abu Yusuf.
Dua nyingi. Dua nyingi.
Karibu Abu Yusuf bwana.
Bwana, shukrani sana. Mitandaoni tutaangalia yale ambayo tumekusanyia kwa uchache kabisa ambayo tumeyaleta hapa, na tutaanza moja kwa moja kwenye ukurasa wa wenye mpira tunaoita hao TFF ama shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, ambao walikuwa na taarifa kuhusiana na draw itakayokuja mara baada ya kuondoka sisi hapa, na hii ni ya fainali za ligi kuu ya vijana under 20 ambapo zitafanyika hapa hapa kwenye studio za Azam TV na timu ambazo
Yaani Mtibwa haipo hapo.
haipo.
Sasa Rashid unaiona haipo.
Watakiwa kupata ofa.
Ofa ya nini?
Bingwa mara tano kaka anakosekana.
Abu tuendelee bwana. Wewe ofa.
Haiwezekani, haiwezi kuwa. Tuna timu 8 tu ambazo ni Azam FC, Dodoma Jiji, Kagera Sugar, Young Africans, Ken Gold, Simba, Fountain Gate, Tanzania Prisons nao wako pale kwenye timu hizo 8 ambazo zitakwenda kushiriki hiyo draw mara baada ya sisi kuondoka hapa viwanjani. Na tukitoka hapa tuangalie kile ambacho tumekuandalia kutoka ligi kuu ya Kenya FKF. Leo kuna michezo mitatu itakayochezwa na tutaenda kuishuhudia, na FC Talanta atakuwa nyumbani kuwakaribisha Tusker, Shabana kule Gusii watakuwa na Bidco, lakini AFC Leopards na Mathare United wenyewe watacheza mida ya saa 10.
Gusi.
Mechi ya kwanza ni saa 7 Dandora, mjini kabisa pale kwa watoto wa mjini Dandora huko nyumbani kwa Mathare United na wengineo kama kina Kariobangi Sharks. Shabana na wenyewe watakuwepo nyumbani Gusii kuwakaribisha Bidco, na FC Leopards wao watakiwa nyumbani kuwakaribisha Mathare United. Mara baada ya mchezo kati ya FC Talanta, Leopards watakuwa wakiwakaribisha Mathare kwenye dimba la Dandora. Kwenye makaratasi hao wote wako nyumbani Dandora pale, watoto wa mjini, kama Mbagala fulani hivi kule.
Ni kama vile unavyoona Azam FC, KMC, ndio
Ukiwa Dandora ni kama upo Mbagala hivi, vitu kama hivyo.
JKT na KMC.
Na kesho mchezo ni Kariobangi Sharks wakiwa Dandora dhidi ya KCB na michezo mingineyo ambayo itakuwepo kesho kwenye FKF. Tukitoka hapo sasa tuangalie kule Gusii, mambo tayari kama ambavyo unaona kupitia ukurasa wetu wa Azam TV Kenya, wanakwambia tayari mambo yameanza
Iva.
kuiva kupamba moto. Shabana wakiwa nyumbani kuwakaribisha Bidco, wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba nafasi ya 4 ni ya kwao kwenye ligi kuu hiyo ya Kenya FKF. Nyumbani kwake ni kupitia Azam Sports 3 HD. Hiyo ndo nyumba ya FKF ama ligi kuu ya Kenya. Utakwenda kushuhudia michezo yote hiyo kuanzia saa 7 ya leo. Wataanza na ile build up ama ule uchambuzi kabla michezo, na baadaye itakuwepo michezo yenyewe. Wapo kina Momanyi na wengine, timu nzima huko ikijipanga kuhakikisha kwamba anakuletea mambo yote kuhusiana na ligi kuu ya Kenya. Tutoke hapo sasa twende kwenye ukurasa wa Ali Kamwe. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano, ama unaweza kumuita afisa habari wa klabu ya Yanga, na yeye anasema kwamba furaha waliomka nao leo wana Yanga ukiwa hauna stress za mkopo. Ili neno mkopo alijaja bahati mbaya hapo.
Kesi ya mkopo.
Nani yupo kwa mkopo?
Yaani nani ipo?
Au mimi ndo nimetoa kodi?
Nilikuwa nimechelewa kuload.
Alijaja isivyo bahati hilo neno
Sasa nimekusoma. Kwa hiyo anasema hawana stress za mkopo, au sio?
za mkopo.
Okay.
Bwana, kuna maneno maneno tu kwamba mchezaji upande wa pili yupo kwa mkopo kwa miezi 6 akitokea kule timu moja huko Kongo, na majibu yenyewe tutapata kwenye posti inayokuja mara baada ya Ali Kamwe. Mwenzake alijibu nini? Huyu ni Ahmed Ally kutoka Simba, yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo. Anasema kwamba mmeanza kujichekenya kuhusu Volcano Elie Mpanzu, na yeye alikuwa anazungumza kwamba mchezaji huu wameshatoka kwenye mambo yale ya kuchukua wachezaji kwa mkopo wa miezi 6 na vitu kama hivyo, kwamba klabu ya Simba haifanyi hivyo tena, imeshatoka huko, na kwamba mchezaji huyu ni mali yao kwa maelezo yake.
Kujitekenya sio dhambi. Yaani kwenye football, yaani kuwa na mkopo kwenye football sio dhambi.
Wala kuwa na mkopo si dhambi. Kwani ni dhambi kuwa na mchezaji wa mkopo?
Na wapo wachezaji wengi ambao wamepelekwa mikopo na wakafanya vizuri kuliko wale ambao walinunuliwa, au sio bana?
Sio tatizo.
Ndio.
Yaani sema ni kwa sababu tu wamechukua kwenye hiyo engo ya masahara na utani.
Yeah.
Yeah, not bad.
Sasa Salford wameongezea mkataba mchezaji wetu wa nyumbani Haji Mnoga.
Aje Mnoga.
Yeah, Salford wameongezea mkataba wa mwaka mmoja.
Salford.
Salford City wako nafasi wako ligi kuu, tuseme hii inakuwa ni ligi daraja ya tatu kwa kule, si ndio?
Fullback ya kulia national team. Tatu la nne bana.
Ni League 2.
Na League 2 ni ya 4.
Ni ya 4.
Kwa sababu inaanza EPL, inafuata Championship, League 1 afu League 2.
Yes, inakuwa ni ya 4 maanake. Lakini kimahesabu kwenye zile qualification mpaka ufike ligi kuu maanake ni ligi namba 3. Kwa maana kwamba wanatoka League 2, League 1, Championship, Maana Championship ligi daraja ya kwanza kwa huku, si ndio?
Sio lazima anatakiwa yeye afike. Yaani sio timu yake ifike, yeye anatakiwa kufika.
Kwa zamani kama ilivyokuwa.
Ambao zamani, yes.
Yes, Championship ligi daraja la kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Salford City wameongezea mkataba huyu Mtanzania mwenzetu Haji Mnoga anaendelea kuwakilisha huko nchi za wenzetu. Safi sana. Na Haji Mnoga amekuwa mmoja kati ya wachezaji ambao mi nimeona hii kitu inatokea sana hasa kwenye peji za mitandao ya hizi timu mbalimbali za kimataifa. Ukienda PAOK wanapenda kumposti sana Samatta kwa sababu ya interaction na engagement wanazozipata ama ile Watanzania kujaa ama kuweka kambi kwenye peji zao, wanapenda hicho kitu.
Brighton.
Brighton na Aisha Masaka ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Kwa hiyo haipiti wiki bila Brighton kumposti Aisha Masaka. Haipiti wiki Haji Mnoga hajapostiwa na Salford City kupitia ukurasa wao wa X ama kurasa nyingine. Haipiti wiki PAOK hawajamposti Samatta. Haipiti wiki ukienda kule ligi kuu ya Marekani, yule Mtanzania ambaye pia dakika za mwisho alitukataa
Ambaye kama itukataa yule.
Kamoga.
Kamoga alitukataa dakika za mwisho. Na haipiti wiki
Na alikuja lakini hakucheza.
Dallas, timu yake Dallas ile, Dallas. Haipiti wiki Dallas hawajamposti na kuhakikisha kwamba kuna Watanzania wapo na Watanzania wanapenda sana ya vitu hivyo, kuweka kambi kwenye page zile.
Dallas. Kusocialize.
Wanampostiji sasa kama wakwetu au wanampostiji?
Huwa wanamposti kama wanajua tu yani kwamba kuna Watanzania wapo pale, hawatoki yani kwa sababu ni Mtanzania.
Asili peji changamke. Yaani Samatta hajacheza mechi mbili.
Sasa nilikuwa
Na
Alafu tumpost.
namzungumzia huyu, namzungumzia wa Marekani.
kuna nyakati, yes, kuna nyakati walikuwa wanamtambulisha kama Mtanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kabla hajaanza kuitwa timu ya taifa ya Marekani.
Ni Bernard yule.
Nimeona hapo wameweka na bendera nini ya Tanzania.
Yes, kitu kama hicho. Safi sana. Sasa mimi huwa siwaachi hivi hivi. Huwa siwaachi hivi hivi kwa banta. Naacha na banta.
Mambo yako magumu.
Banta leo bana imeondoka Arsenal.
Ndio ile 2004 2000 ngapi?
2004 Gmail walianzishwa, 2006 pale Twitter ilianzishwa, 2005 Instagram ilianzishwa. Na wakati mitandao yote inaanzishwa kuanzia hiyo kipindi cha 2004 mpaka sasa na mitandao mingine ambayo iliibuka katikati hapa, Arsenal hawajawahi kusema sisi ni mabingwa wa Premier
Lakini Arsenal.
Always next time.
League ama wa Champions League na vitu kama hivyo. Ni utani tu wa mitandaoni. Vile Abu Yusuf bwana, mimi ndo naondoka hivyo. Na bana, nitakuja niwape story kuhusiana na jina langu la Abu Yusuf siku nyingine.
Abu Yusuf, jina lako kubwa.
Asante. Nimelisoma hata mimi kule. Na uzuri umeizungumzia Arsenal, alafu mwenye Arsenal yake ndio huyo alikupa hilo jina. Haya, shukrani.